Hello guys, nawakaribisha katika channel yako pendwa Mosp Tech, na hii ni channel iliyokuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na simu yako, na niliyokuletea taarifa hii hapa naitwa Moses. Sasa kabla ya yote, naomba subscribe channel yangu, like, comment, share. Na pia ukiwa na shida yoyote kwenye simu yako unaweza uka comment hapo, nikasoma comment zote kisha nika upload video inayohusiana na hiyo comment yako, au kama ukiona ni tatizo la kisiri au tatizo ambao unaona sitoweza kukusaidia mtandaoni huko YouTube, unaweza ukaniachia namba zako and then nikakucheki WhatsApp nikakuelekeza kwa undani zaidi. Sasa leo nimewaletea kodi ya kutesti simu yako, yani ya kupima, ya kutesti kila kitu kwenye simu yako, kila kitu kwenye simu yako. Kama unavyojua kuna ile kodi ya nyota reli nyota reli 49 46, no sorry, 46 36 reli nyota reli nyota. Hii kodi kwa baadhi ya simu inakataa, kama ya kwangu hivyo Oppo inakataa. Wewe hii kodi hapa unaweza ukajaribisha wewe kwenye simu yako ikafanya kazi. Ikifanya kazi hiyo kodi inakuletea setting zote, yani inapima simu yako kinamna, yani kila mahali inapima kila kitu kwenye simu yako. Lakini sasa mimi kodi niliyowaletea leo kwa wale watumiaji wa simu ambao hizo kodi ya nyota nyota reli nyota reli 64 44 46 36 reli nyota reli nyota imekataa, piga hii kodi hapa. Kwa wale sasa hii hapa imebase kwa wale watumiaji wa Oppo. Sasa kwa simu zingine sijajua hapa, lakini wale watumiaji wa Oppo piga hii namba hapa, nyota reli 899 reli. Umeona, kisha itakuletea hivi, itakuletea maelezo mengi hapa chini hivi kama unavyoona hapa pa kwanza kabisa huku chini hapo, sijajua kipigi, nitakuelekeza siku nyingine kusolo, sijaja kwenye kuelekeza zaidi. Na kuna hii inayofuata ya pili kutoka chini, hii hapa kuna inakuambia chagua rangi. Hii hapa ukichagua rangi, tuseme umeweka nyeusi, sijui blue, sijui nini, ukichagua rangi simu itajizima. Yaani kama itakuwa kama umerestore simu, lakini itakuwa haifuti kitu chochote cha kwako chochote, lakini simu itaanza upya setting, utaanza kuseti upya kama umerestore. Kwa hiyo kama unataka simu yako kama vitu ulikuwa vimesetiwa vibaya, unataka uviseti tena vizuri, chagua rangi yoyote tu hapo, simu itazima. Ikiwaka itaanza upya, yani upya kila kitu hadi jina, yani kila kitu unaanza kuseti upya, hadi account unaweza kaamua kubadilisha account. Kwa hiyo hapo hivi, hiyo namba 2, kuna hii namba 3 hapa hivi pia hiyo na yenyewe ina umuhimu wake. Kuna hii hapa pia kuangalia email zako, kama email namba zako hauzijuagi, unaweza ukapiga hizi kodi ukaangalia hapo kwenye check email info, ukacheki email namba yako. Alafu kuna hii hapa pia tena kucheki maelekezo, yani kucheki maelezo ya simu yako, kwamba sijui ni brand iliyotokea kwa wapi, sijui nini, yani vitu vingi kwenye simu yako. Na kuna hii hapa inayofuatia hapa juu hivi, kuna hiyo pia, sema sitoibonyeza kwa sababu ina mambo mengi ambayo kutoka hapo inakuwa ni vigumu, lakini pia hiyo ni kwa ajili ya kucheki simu yako, ni maelekezo yote. Na hii hapa inayofuata hapo juu yake, hii automatic test, hiyo ni ya kucheki simu, yani simu kila kitu, vibration, mwanga, sauti, vibonyezeo, yani kila kitu inacheki, yani kila kitu kwenye simu yako lazima iangalie, yani ikupe kwamba kama tuseme simu yako haina vibration, inakuwekea X kwamba simu yako haina vibration, sijui simu yako haina sijui button ya kuzimia, inakuonyeshea, yani kila kitu inakuonyeshea. Na kuna hii hapo juu sijui P imeandikwa GPC, GPS, umeona. Kuna hiyo ina umuhimu wake, na kuna ya kwanza kabisa pia ina umuhimu wake. Hizo ndo kodi nilizokuletea leo kwa wale wenye simu ambazo zile kodi za mwanzo nilizozitaja pale Zimekataa, basi utapiga hizo kodi kisha utacheki simu yako nzima, ni simu yako ilivyo, kama ina tatizo lolote utaona hapo kiurahisi. Asanteni kwa kufuatilia. Jina langu naitwa Moses na endelea kufuatilia channel yako pendwa Mosp Tech. Asanteni sana.